Habari gani? Jina langu ni Dr. Khadija Mbeneka. Kumekuwa na changamoto nyingi hivi karibuni. Unaona wagonjwa ambao wanakuja hospitalini ama wanafariki katika hospitali zetu na hawana huduma ya NHIF. Kwa hivyo inakuwa ni mchango katika jamii. Kila Ijumaa katika misikiti yetu kuna michango ya hospitali. Kuna wagonjwa ambao wanagunduliwa kuwa na magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo na wanapokuja hospitalini wanaambiwa waongoje miezi 3 waanze kulipa NHIF iweze kufikia ile tunaita maturation ili waweze kusaidika. Kama kwa mfano umejulikana uko na ugonjwa wa figo na hujaoshwa figo kwa miezi 3, una uwezekano wa kupoteza maisha yako. Kama umegunduliwa uko na saratani stage 3 na unahitaji matibabu haraka iwezekanavyo na hauna NHIF, miezi 3 ikiisha utakuwa umeshafika stage 4B, utakuwa labda umeangamia. Tuhimize watu wetu wawe na huduma ya NHIF. Ni shilingi 500 tu kwa mwezi. Hiyo ni kama shilingi 17 kwa siku. Ukiweka shilingi 20 katika mkebe, mwisho wa mwezi utakuwa na shilingi 600, utaweza kulipa NHIF na ubaki na change. Tafadhali tuhimize watu wetu. Kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa kubwa, lakini mama zao, ndugu zao, nyanya zao hawana huduma hii. Inasikitisha sana. Ikiwa unaweza kuafford nyama mara moja kwa wiki, unaweza kuafford dira, unaweza kuafford piko katika harusi, unaweza pia afford NHIF. Kuna wale katika community ambao ni maskini sana na hawawezi afford. Kwa hivyo, tuhimizane pia tuweze kuadapt family kadhaa. Hata ukilipia family mbili 1,000 kwa mwezi, utakuwa umesaidia sana kuwapatia yale matibabu bora katika siku za usoni. Kwa hivyo kama kuna mtu unamjua ambaye hajiwezi kabisa, toa sadaka yako ya 500 kwa mwezi kwa familia moja kuwastiri na huduma ya NHIF. Asante and God bless you.